Karibuni tena katika kipindi chetu cha The Trendy Show. Ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai.
Mambo vipi? Mimi hapa ni Anita Mwiru.
Mambo vipi? Mimi naitwa Mimi Mars. Karibu tena katika episode nyingine ya The Trendy Show. Tunawapenda sana, asante kwa kuungana nasi. Na mgeni wetu siku ya leo sio mwingine bali ni King wa Simba, namwongelea Haji Manara. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana Haji.
Asante, mambo vipi?
Mambo safi. Kuna watu tunakufahamu sana Haji, na especially mimi katika I think hawa watu wote hapa The Trendy Show. Mimi nakufahamu kwa sababu nakufuatilia sana. Ni mtu ambaye I'm one of your biggest fan. Na nimekuwekea notification by the way on Instagram. So kitu chochote Haji Manara anachokisema mimi lazima nikione. Lakini kuna wale watu ambao wachache hawamjui Haji Manara. Unaweza ukajielezea vipi kwamba Haji ni nani na umetokea wapi, labda kwenu mko wangapi and stuff like that.
Ya, Haji ni Mtanzania aliyozaliwa Amsterdam. Kwa bahati mbaya, maana sio kwamba nilipenda nizaliwe huko. Wazazi wangu, baba yangu alikuwa akicheza mpira huko. Kwa hiyo wakati ule alikuwa akiishi na mamangu, kwa nilizaliwa huko. Nilianza shule huko huko kwa kipindi cha shule za nasari labda, baadaye nikasoma Dubai nasari tena, baadaye nikaja nikaanza hapa ST, baadaye nikahamia Mnazi Mmoja Primary, kisha Bunge Primary ambapo nilimaliza. Baadaye nikaenda O level Mbeya Chimala, A level nisoma Mzumbe High School. Nikarudi hapa nikaenda zangu South Africa, nikaenda kwa ajili ya mafunzo ambao labda leo naweza kusema ndo nafanyia kazi ya habari na public relations. Lakini nikarudi hapa baadaye nikaanza kufanya kazi kwenye kampuni inaitwa Sportex, inahusika na mambo ya branding. Kisha nikajiunga kwa kipindi fulani kama football commentator kwenye Radio 1 na baadaye Radio Uhuru kama mtangazaji wa vipindi vya michezo na siasa, na baadaye nikawa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye nikaenda mafunzoni China kwa ajili ya masuala ya siasa na propaganda. Kisha nikarudi, na baada ya muda mfupi nikateuliwa kuwa au nikaombwa kufanya kazi Simba kama media officer na head wa idara ya information since 2015 mpaka leo. Tumezaliwa kwa baba mmoja mama mmoja watano, mmoja amefariki mdogo wangu. Na kwa mama mmoja tuko wanane na kwa baba mmoja tuko saba. Na mke ambaye nilimwacha kama mwaka mmoja, kwa kifupi sasa hivi sina mke. Nimezaa naye mtoto mmoja, lakini mke wangu wa mwanzo kabisa nilizaa naye watoto wawili. Kwa hiyo nishawahi kuoa mara mbili na nina watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Nowadays sina mke, niko single.
Yaani uko kwenye mambo ya mke na uko kwenye
Woyo. Uko vizuri, umemaliza maswali yote.
I know uko kwenye mke.
Yaani amejibu kila kitu
Katupunguzia kazi, sio?
Lazima turudi huko, lazima turudi huko.
sana.
Bado tuna maswali mengine, alafu lazima turudi kwa mambo ya mke na watoto na nini. Unajua Haji Muislamu.
Yep. Hatari. Mi nataka kujua lile swala la Kilimarathon zaidi, lakini tuendelee na mengine.
Yeah, sasa Haji Kilimata tunakuja tena na huko. Mambo ni mengi sana kuhusiana na hili swala. Haji, umesema kuhusiana na mambo ya, ulikuwa kwenye mambo ya siasa. Na ulikuwa CCM tuseme. Siasa imekusaidia vipi kuingia kwenye mambo ya mpira?
Ya kwanza mimi kwenye mpira hasa nadhani niliingia kwa sababu kwanza ni mwanahabari, kazi unaofanya lazima uwe mwanahabari by professional. Lakini nilikuwa na mimi napenda sana Simba. Kwa hiyo wakati nikiwa mtangazaji, viongozi wa Simba wakati ule ambao baadaye ndio wakaja kuwa viongozi waliokuja kuniajiri, walikuwa wanajua mapenzi yangu kwa Simba, lakini walikuwa wanajua mimi kama mwanahabari. Kwa hiyo ndio maana wakaniteua mimi kuwa afisa habari wao. Lakini siasa ilinisaidia Kwa sababu siasa imenipanua uelewa wangu wa mambo, lakini na unajua ukiwa katibu mwenezi wa CCM kwa mkoa mkubwa kama Dar es Salaam unapata changamoto nyingi za kazi, hususan kipindi cha uchaguzi, kwa sababu wewe ndio unakuwa una dhamana kubwa ya kuhakikisha CCM inashinda. Sasa bahati nzuri wakati ule sisi hatukuwa na utani. Sisemi kwamba sasa hivi wana utani, lakini sisi tulizidisha ile seriousness kiasi cha kwamba tulishinda majimbo yote ya Dar es Salaam wakati nikiwa katibu mwenezi wa mkoa na kata zote za Dar es Salaam, yani hatukumwachia mtu. Labda rekodi ile na ya kufanya kazi kwenye media kwa muda mrefu ndio ilowapelekea viongozi wa Simba waone kwanza ni mshindani, lakini pia ni mwanahabari by professional na mtu ambaye ni mfanya kazi ya utangazaji kwa kipindi kirefu. That's it.
Ulishawahi kuwa mchezaji?
Yes, katika level ya kucheza sijacheza hizo Simba, Yanga, sijui nini, lakini nilikuwa mchezaji mzuri. Labda walioniona wanasema ningeamua kuendelea kucheza, labda ningekuwa new Pele.
Ah!
Kwa hiyo wewe zaidi ni passion. Nasema wewe zaidi, yani passion, ni, you're driven more kutokana na passion kuliko labda tuseme mtu mwingine anaweza kufikiria kwamba ni maslahi au hela.
Siwezi kusema kwamba kwanza ni passion. Passion ndio kipaumbele changu kwenye kazi hii, na ndio maana labda pengine kazi nilohudumu nayo kwa muda mrefu, kufanya kazi ya afisa habari kwenye club kubwa kama Simba kwa miaka 5, it's not a joke. Napata changamoto nyingi sana za kazi, lakini mimi kwa sababu nina passion na football, lakini nina passion na Simba. Maslahi ya Simba direct huwezi kusema kuna maslahi makubwa, lakini indirect na maslahi makubwa. Lazima nimshukuru Mungu. Kufanya kazi Simba kumenipa connection, kumenifanya watu wengi wanijue zaidi pengine hata nilivyokuwa kwenye siasa, kunanipa endorsement nyingi ambazo labda hata nyinyi leo mmeniita kwa sababu tu niko Simba. Nilivyokuwa CCM wakati ule wala msingeniita, kwa sababu sidhani kama katibu mwenezi wa mkoa mnamjua sasa hivi. Wanamjua wanasiasa wenzie. Kwa hiyo kimaslahi labda ile ya kutoka direct kutoka Simba unaweza usiaone, lakini sisi tunatumia akili, tunajua hapa ndipo tunapoweza kupata endorsement nyingine, nazopata biashara nyingine na connection kubwa pale Simba nimepata connection, lakini binafsi nina passion sana na klabu ya Simba na football kwa ujumla. Kwenye football ni kusanyiko la watu ambao wenye akili na wasiokuwa na akili.
Kabisa.
Unajua kusanyiko la watu wa football, yani na watu wengine maskini ya Mungu hawajui hata hicho football, ni ushabiki tu basi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ninayokutana nayo na ambayo kusema kweli siipendi, awareness yenyewe ya football Tanzania ni ndogo. Yaani watu wanapenda tu kuangalia mpira, lakini kujua ile football misingi yake. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukasema kitu hivi 95% ya watu wasikuelewe, wakaona huyu vipi, lakini wewe ndio unakuwa uko sahihi kwa sababu ya awareness yetu kwa football iko chini sana. Unaona watu wanakuja mpirani, anaweza akamlaumu mchezaji, yani kama vile amepewa pesa yule, au labda hiki na hiki. Maskini ya Mungu hajui chochote kwamba pale kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Na wakati mwingine hawajui yani wewe ukosei kwenye mpira, mchezaji akosei, akifungwa goli kapewa pesa au hajui, something like that. Wafu washabiki wa Tanzania hawana subira, wanataka yani results, yani timu kila siku ishinde. Bahati mbaya wakati mwingine kinachokera, hata timu ikifungwa baadhi ya washabiki wanalaumu hata mimi sichezi, sifundishi.
Haji vipi? Watu wamefeli, imekuwaje?
Sasa bora waulize, wanakutukana.
Sema pia Haji unakuwaga mstari wa mbele.
Sana.
Sawa, lakini kuwa mstari wa mbele ni kwenye kuhamasisha, lakini sitakiwi nihukumiwe timu inapofanya vibaya kwa namna yoyote ile. Yaani mimi niwe mtu wa mwisho. Sasa mimi kazi yangu ni kuwavuta watu waje mpirani, washangilie timu, waipende timu. Lakini sasa direct mkianza wakati mwingine kunilaumu inanikwaza. Na kingine kinachoniudhi kwenye mpira huku, watu wana roho mbaya yani.
Yaani kuna mtu anaweza akaumia tu kwa sababu fulani anakuwa maarufu.
Kwa sababu gani?
Ni hayo, kuna watu wana roho mbaya. Yaani roho mbaya imeshtadi sana kwenye mpira, hasa wa Tanzania.
Yeah, lakini pia Haji huwa unawahakikishia sana watu na matokeo ya Simba. Yaani lazima tushinde hii game.
Katika maisha yangu sikumbuka maisha yangu kusema lazima. Huwa naliweka neno inshallah, labda watu hawajui ile tafsiri ya neno inshallah. Natamba sana, lakini mwisho wa siku naweka inshallah, manake Mungu akijalia. Namtanguliza pale Mungu mbele. Lakini hata kama ningekuwa natoa hope kwa washabiki, mi target yangu washabiki waje mpirani ili timu ipate mapato. You see, Simba ndio klabu inayoingiza fedha nyingi Tanzania, inaingiza mashabiki wengi viwanjani, na ni kutokana na nguvu tuliowekeza na imani tuliowajengea washabiki wetu. Lakini sasa unajua tena nchi yetu hii wakati mwingine anawaaminisha sana. Sasa nisingewaaminisha watu wangekuwa wanakuja mpirani. Kwa hiyo nisiseme kwanza, nitakuwa kiongozi wa ajabu nikisema tunaenda kwenye mechi tunaenda kufungwa. Yaani nitakuwa ni kiongozi kichaa na sistahili kuwa na nafasi niliyokuwa nayo. Lazima uwajengee watu hope, lazima uwape watu ile kwamba matumaini, tunakwenda kushinda, tunakwenda kushinda. That's it.
Haji, unadhani kwamba since umeingia Simba hiyo 2015, unadhani una impact kubwa sana ya kuongeza mashabiki? Yaani kwamba kuna mashabiki wengine wameongezeka kwa sababu ya mkono wako wewe au ya sauti yako wewe?
Sipendi kujizungumzia myself. Hiyo wacha watu ndio watakayesema. Nikijizungumza utakuwa unajisifu, ambapo sio, unaweza ukajisifu katika maeneo mengine, lakini eneo hilo sio jambo jema kusema, kwa sababu huu ni mchango mkubwa wa wanasimba wote. Naweza nikawa katika hilo nina mchango, lakini sisemi kwa mapeke yangu kwamba nimeifanya Simba sasa ijaze watu, iongeze mashabiki wapi. Lakini pia haiwezi kufutika ukweli kwamba zama ambazo mimi nikiwa afisa habari, ukubwa wa Simba umeongezeka maradufu. Na narudia kusema sio mimi niliyosababisha, lakini nikiwa katika nafasi hii Simba sasa imekuwa ni kitu kingine. 70s, 80s Simba na Yanga, hata kama nilikuwa sijazaliwa au nilikuwa mdogo sana, inaonekana Yanga miaka ile ilikuwa na washabiki wengi sana, hiyo miaka ya 70, 80, generation ile. Lakini sasa hivi generation ya watoto waliozaliwa 90s, waliozaliwa mwaka 2000 kuja mbele, wengi ukiwaangalia, yani fanya research ndogo, yani research tu katika kusanyiko la watu 10, rafiki zako, familia yako, utaona namba ya washabiki wa Simba ratio ni 7 to 3, yani 7 kwa 3 au labda kwa 8 au kwa 2. Na ukenda kwenye statistics za bodi ya ligi ambayo inasimamia mechi za ligi, kwa miaka 5 mfululizo Simba ndio inaongoza kwa kuingiza washabiki wengi, sio taifa, all over the country, viwanja vyote, mikoani, wapi.
Okay.
Ukienda kwenye social media, Simba ina nguvu zaidi, ina followers wengi, account zake zimekuwa verified, ina wafuasi wengi, inapata likes za kutosha, imeshaanza kuingiza pesa kupitia social media. Mwangalia afisa habari wake, account zake na maafisa habari wa clubs nyingine.
Huyo ndo Haji Manara jamani.
Kwa hiyo kwa statistics hizo huwezi ku question kuhusu, yani huwezi kupinga. Numbers don't lie. Sio?
That's true. Numbers don't lie. Numbers don't lie. Nikurudishe nyuma kidogo. Baba yako mzazi alikuwa mchezaji. Hakuchezea Simba.
Yeah.
Alichezea Yanga.
Yeah.
Na yeye ni mshabiki wa Yanga.
Yeah.
Inakuwaje kuwaje mkikutana, kwa mfano labda Yanga na Simba wanacheza, alafu wewe of course huko Simba kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba na yeye yuko, yani hiyo unaweza kutuelezea kidogo, yani mkikutana kwenye hiyo sehemu.
Yes, kwa sababu kwanza sisi watoto tunatakiwa turithi mali, tusirithi mapenzi.
Haji bwana mwanasiasa.
Eh? Yaani mimi sikumbwa ili nirithi alichokuwa nakipenda baba yangu au sichokipenda. Yaani mimi kama kurithi nitasubiri alichokijenga, alichokipata katika maisha yake, basi sasa mimi ni mwanae nitarithi, lakini siwezi kurithi mapenzi, la kwanza. Lakini la pili, mimi babu yangu mzaa mama, wakati baba yangu anacheza akiwa star wakati huo, babu yangu alionzalia mama yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba. Yaani baba yangu akiwa anacheza Yanga alimuoa mtoto wa mwenyekiti wa Simba.
Umeona? Kwa hiyo mimi nina pande mbili, upande wa mama yangu ni Simba, na bad luck au good luck kwangu, kwa kipindi kirefu wazazi wangu walipotengana, nililelewa na upande wa mama na bibi yangu mzaa mama. Na bibi yangu mzaa mama alikuwa mfuasi mkubwa wa Simba, na maeneo niliyokulia watoto wote waliokuwa wamekuwa pale ni walikuwa wakipenda Simba. Kama nilivyokuambia, kuna generation ilikuja ikawa inafikiria Simba, labda nadhani kwa sababu ya iko modern. Unajua Yanga inaonekana kama vile timu ya watu conservatives, ndio maana wanajiita wananchi, watu fulani, yani kama wanaona kama wameonewa hivi, unajua yani hawako modern.
Ah, jamani. Ah, jamani.
Ukishaanza kujiita wananchi, yani kama mnahitaji sympathy mpate kutoka serikalini,
Tunataka sympathy.
Jamani, jamani. Unanikosea mimi mwana Yanga.
mnajisympathize bila sababu. Kwa hiyo wewe ukishaona mtu sisi wananchi, yani kama kuna kama huruma hivi fulani, lakini wako wapi wananchi?
Kama wanataka huruma fulani.
Wananchi ni wale wanaokwenda kwenye viwanja, wanaosupport timu yao kwa kununua jezi. Kuna jambo kwa mfano kwa sijalisema, Simba ndo timu ya kwanza imeanza kuuza jezi zake, kit za club, za timu. Namba yetu ni hatari sana. Washabiki wa Simba wananunua, hao ndo wananchi kweli. Sasa wao wanasema tu sisi wananchi. Kwa hiyo umeona mimi ilikuwa lazima niwe Simba kwa sababu ya mazingira. Modern club, timu inaenda kisasa. Angalia leo sisi tunafanya mikutano kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere International Conference Center. Wao mpaka leo wanafanya kwenye kumbi za, yani club lazima uwe ile standard, hadhi ya club angalia msemaji wa klabu ya Simba, uone ukasema ni katika wale watu maarufu katika nchi hii. Wasemaji wao, yes, hata watu haiwezekani kwa msemaji wa klabu ya Simba afu watu hawakujui, yani unajua ukipita barabarani watu hawajui yule ni nani. Ukishafika level ya spokesman wa club kubwa kama Simba, yani watu yani uwe level moja na watu wengine mashuhuri, uishi kama vile wewe ni mtu mashuhuri. Sasa kwa hiyo tumeifanya klabu yetu imekuwa kisasa. Tulikuwa na mchezaji kwa mfano Okwi au Kagere, leo kila mtoto anaiga, yani unaelewa hawa watu wanawa inspire. Kwa hiyo sio tu kwamba tunawazidi sasa hivi, lakini kwa transformation tulioifanya ya club, kwa namna tunavyoiendesha club yetu, after 10 years Simba itakuwa over 80% au 90% ya Watanzania ni Simba. Na ndio target. Our target ni kuifanya Simba iwe, yani kusiwe na clubs mbili kubwa, kuwe na giant mmoja tu. Hatuwezi kuwa giants wawili kwenye nchi kama hii. German kwa mfano ambao walitutawala, German ni club moja tu ndio giant, Bayern Munich. Nyingine yote ni second clubs, second clubs. Na ndio ambayo target ya Simba.
Neno wakimsikia Yanga.
Mambo ni mengi, yani mimi nimejisikia vibaya.
Tajijua.
Mimi mtu wa Yanga nimejisikia vibaya sana. Hatari. Lakini baada ya kusema yote Haji, mtazamo wako wa soka ya Tanzania ni upi?
Bado tuko nyuma kusema kweli. Na sio tu tuko nyuma, sioni dira ya kwenda mbele. Unajua mimi naamini, mimi kwanza kama nilivyosema historia yangu, mimi ni mwana CCM. Kwa hiyo ni ngumu sana kuikosoa wakati mwingine serikali yangu, hasa public. Lakini kwenye eneo la football na eneo la michezo kwa ujumla, katika ile dhana ya kukosoana ambayo tumeruhusiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, serikali zetu za Tanzania zote, ukiacha ile ya awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere ambao kuna part kubwa ilifanya katika kuhimiza angalau ujenzi wa viwanja na kusimamia mpira na michezo, serikali za Tanzania hazijawahi kuinvest serious kwenye mpira kabisa. Hakuna hata moja, hata moja.
Kuna ruma kwamba Magufuli ametoa pesa mwaka jana za.
Nchi zote no. Ninapozungumzia investment nazungumzia kitu kikubwa.
Okay.
Yaani sizungumzii kuwapa pesa, sijui kumlipa kocha. Kwa mfano wakati wa utawala wa Jakaya, Mheshimiwa Rais Jakaya alikuwa anamlipia kocha wa timu ya taifa. Hiyo kwenye mpira ni minor.
No, lakini kuna kitu nimesoma sina uhakika nacho last week kwamba Rais Magufuli alitoa hela fulani kwa TFF na ambayo haijaonekana imeelekea wapi.
1 billion, 1 billion sio ndogo na huwezi kusema nyingi sana kwenye mpira, lakini hilo jambo liko, yes, liko TAKUKURU.
Lakini ni nyingi 1 billion.
Ngoja nikwambie ambacho labda ulikuwa sijakielezea vizuri. Nchi zote za Afrika ambazo zimepata mafanikio kwenye michezo kwa ujumla, sio mpira tu, Ni zile ambazo serikali yake ilifanya investment kwenye michezo, kujenga viwanja, sio kiwanja ambacho sisi Tanzania tuna kiwanja kimoja tu, kusimamia mafunzo ya makocha na watawala, kuwa na football academies au sports academies. Kwa mfano tungekuwa hapa na sports academy kwenye zone 5 6, clubs zinazowakilisha nchi, national team ikienda timu ya taifa iwe ya mpira, ya riadha, nini, inapata service zote kutoka serikalini. Wale ni national flag carriers. Hakuna nchi iliyofanikiwa katika mpira Afrika bila investment ya serikali, haipo. Ukisikia Nigeria, mishahara ya kocha anayelipwa timu ya taifa au Tunisia leo ni over dola 60,000 per month, dola 60,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi mmoja.
Coaches wanalipwa hela nyingi sana. Juzi walikuwa pa Cameroon, walikuwa na makocha wao kina Seedorf, alikuwa kocha yule anaitwa Seedorf na Patrick Kluivert. Mshahara wao wa mwezi ilikuwa ni euro 70,000, makocha wawili euro 70,000. Sisi hatuwezi kumlipa hata kocha wa dola 10,000. Tuna kiwanja kimoja, hatuna football academies za kutosha. Serikali yetu ili iwe na ile kauli ya kusema moja kwa moja kwenye mpira ni kufanya investment. Kama hatuwezi kufanya serious investment tutachekesha. Mimi nikupe mfano. Mwaka jana tulifuzu kwenda AFCON Misri. Unajua Tanzania posho ya wachezaji ilikuwa less than dola 100 mpaka 200 sijui. Nchi nyingine Uganda tu majirani zetu kila siku wanachukua per diem dola 1000. Alafu utaenda kuwafunga. Kwa hiyo bado tunatakiwa tuishauri serikali yetu ije na investment, ije na mpango wa kuwekeza kwenye mpira na michezo kwa ujumla. Rwanda leo wana ile arena, sports arena iko pale Kigali mjini kabisa, ya dola milioni si 8 si 12, ambayo michezo yote sisi tunashindwa. Mpaka nasikia hata Diamond naye anataka kujenga Kawe Club. Kunahitajika Diamond ajenge arena wakati tuna serikali bwana. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima kuna wakati tuishauri serikali yetu, tuiambie faida zake kiuchumi. Maana kuna faida za kiuchumi ambazo serikali itafaidika serious iwapo kama ita invest, lakini na faida zenyewe kiuchumi kutangaza nchi. Lakini hawa wachezaji kwa mfano leo Samatta akipata pesa si anakuja kuinvest hapa, akiinvest hapa si anaajiri watu, ndio faida direct hiyo. Kwa hiyo something like that.
Na uwanja huo unaosema mmoja tu ni uwanja wa Taifa.
Kiwanja chenyewe kama roho kile kikifungwa na ligi nasimama, kimoja tu, yallah, hatuna viwanja sisi. Nchi kubwa kama ile uko na kiwanja kimoja cha mpira kimoja tu, tena kiko Dar es Salaam, na tuwashukuru wa China na Rais Mkapa, Mwenyezi Mungu ambariki.
Especially Dar es Salaam.
Maana bila kile ni aibu, hatuna uwanja wa kucheza mpira sisi.
Lakini pia nyinyi mna vile viwanja vyenu kama ile Kinesi zamani ilikuwaga nini?
Ile mazoezi shaki. Sasa tunazungumzia katika level yetu sisi, lakini uliuliza kuhusu maendeleo ya football ambao kwa hiyo bado, na sio soka.
Maendeleo ya soka ya nchini.
Zamani nilipokuwa namsema hapa Mwalimu Nyerere, wakati wake timu za taifa club zikishiriki mashindano, serikali kupitia baraza la michezo inahudumia. Zamani club zetu zilikuwa zinakaa camp zikiwa kwenye majukumu ya kitaifa au timu ya taifa, Bahari Beach, Kunduchi, wakati huo ndio hoteli kubwa, Africana, New Africa, na zinahudumiwa na serikali kila kitu, makocha, safari, mpaka suti. Leo timu ya taifa tunaitegemea TFF peke yake. Simba ikishiriki mashindano, wanariadha zamani tulikuwa tunashinda medali, unasikia Philbert Bayi anakwenda kushinda Commonwealth Games au anakwenda kushinda Olympic. Hawa walikuwa wanapewa kila kitu na serikali. Hatuwezi, hakuna shortcut kama wenzetu Europe uchumi wao ni mkubwa, serikali ina support katika mambo mengine, associations ndio zinaendesha. Lakini Afrika uchumi wetu mdogo. South Africa serikali inasimamia kila kitu. Egypt vipi sisi budget ya Wizara ya Michezo asilimia kubwa inakwenda kwenye kulipana mishahara, yani shughuli za kawaida. Kwenye shughuli za maendeleo hakuna. Kiangalie chuo cha michezo cha Mwanza Malia, kinastahiki kuwa chuo cha michezo kwenye nchi ambayo mnataka kupiga hatua. Hatujawahi kushinda medali ya dhahabu toka taifa hili limeundwa kwenye Olympic. Sio aibu hiyo? Gold medal hakujawahi kuja.
Lakini sio sisi peke yetu, sio sisi peke yetu, hata nchi za East Africa zingine wanashindaga tu kwenye mambo ya labda marathon, lakini kwenye soka
Ipi? Sawa, lakini huwezi kukompea leo Uganda na Tanzania hata kidogo. Waganda wana wachezaji wengi wacheza Europe, imekuwa sasa ni utamaduni wao kuqualify kwa na AFCON.
Hao Kenya,
Lakini mimi hapo Haji naweza nikapingana naye kidogo. Kwa hiyo nataka kusema serikali inahusiana nini kwenye wachezaji kutocheza vizuri na sijui umenielewa?
mchezaji acheze vizuri lazima atayarishwe, lazima kuwe na youth program kutokea mashuleni. Sisi tunazungumza tumerudisha michezo mashuleni, tunao walimu wa michezo, viwanja vipo.
Lakini mpaka mchezaji aende timu ya taifa, that means huyo mchezaji ni mzuri.
Ngoja nikwambie, hebu nikwambie, lazima kwanza atayarishwe. Hata wachezaji wanaocheza timu za taifa wametengenezwa toka wadogo. Leo viwanja vingi vya wazi ambavyo watoto wanatakiwa wacheze vimegeuzwa, havifanyi shughuli za michezo tena. Zimejengwa sekondari za kata, nyingine zimejengwa makontena ya baa. Mimi kama ningekuwa rais, kitu cha kwanza ambacho ningekifanya, cha kwanza kwenye michezo, cha kwanza ningerudisha viwanja vyote vya wazi, open spaces zote ningezirudisha. Yaani hicho kitu. Na mimi naamini kwa Rais Magufuli akitaka siku moja anarudisha viwanja vyote. Kuna open spaces nyingi ambazo wewe unazifahamu zilikuwepo Dar es Salaam na all over the country. Sasa hivi zimegeuzwa makontena ya baa, wengine imekuwa. Sasa hatuwezi kuendeleza michezo kama hatuna viwanja. Viwanja vya michezo viko wapi?
Na hatuwezi kupata vipaji kama hamna.
Na hatuna walimu wa kuwafundisha hao watoto. Kwa hiyo hatutengenezi talents Tanzania. Tunataka shortcut tu, Simba, Yanga wafanye, chama cha riadha. Kwa hiyo lazima serikali ikae na wadau, wizara ije na mpango mahsus wa miaka 5 6 kutengeneza vipaji na vitunzwe, sio vitengenezwa viachwe.
Jamani, mi nadhani tuende for a break and we'll be right back. Sababu tuna mambo mengi sana ya kuongea na Haji Manara. Stay there and we'll be right back.
Karibuni tena. Kama ndo kwanza mnaungana nasi, basi bado tupo na mgeni wetu, na mgeni wetu wa leo ni Haji Manara. Bwana Haji, naomba utueleze kidogo umekuwa affected kiasi gani na hii situation au hii pandemic ambayo inaendelea sasa hivi ya COVID-19, na ni precautions gani ambazo labda wewe mwenyewe umezichukua binafsi kwenye nyumba yako au kwa familia yako, ukizingatia kwamba na wewe pia una watoto. Pale awali ulikuwa umekwisha kutuambia hivyo, kwa hiyo labda utushirikishe na utuambie na sisi na labda watazamaji pia waweze kujua the precautions ambazo unazichukua.
Kwanza mimi nimekuwa affected kwa sababu kwanza ilibidi nikatize ziara yangu ya Ulaya. Corona imeanza nikiwa niko Europe, kwa maana ya kuanza sasa kusambaa. Imenikuta nadhani nilikuwa niko Spain. Bahati nzuri labda nilikuwa mtu wa mwisho kuangalia mechi ya mwisho iliyofanyika Europe. Alikuwa anacheza Real Madrid na Real Betis pale Sevilla. After 3 days nilikuwa nimekata tiketi ya kwenda kuangalia mechi ya PSG na Borussia Dortmund pale Paris. Kwa hiyo Jumatatu nikaondoka, ile mechi ilikuwa Jumapili ya Madrid. Jumatatu nimeenda Paris, nimefika Jumanne wakatutumia email watu wote ambao tumekata ticket kwamba mechi imekuwa postponed na tunatakiwa turudishiwe pesa zetu. Unajua wazungu wastaarabu, baada ya 2 days nadhani wakaziingiza. Jumatatu hiyo sore nilikutana na kwanza niliwasiliana na Nasib na Salamu, wakanambia nao wanakuja Paris. Kwa hiyo tukawa tuko wote Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa wao walikosa flight ya ndege yao ilikuwa tayari ishakuwa cancelled. Wakati huo sasa ndo hali ishaanza kuchanganya ya corona. Kwa hiyo ikabidi wao waende Swiss, mimi ni zangu Belgium. Mimi nilikuwa bado na safari ya Belgium. Kwa hiyo ile show yake ya Belgium nayo ikaahirishwa. Na mimi sasa nikaanza kuona hali iko vipi? Sasa nilikuwa Watanzania wanaoishi pale Holland walikuwa wameniandalia tafrija. Ikabidi lazima niende Amsterdam tena. Nikawa siwezi kubadilisha hiyo. Nimefika Amsterdam Jumamosi, nimekaa Jumapili, Jumatatu nikasema lazima nirudi Afrika. Sababu hapo mimi nilikuwa na shoot German alafu naenda Uingereza ndo namalizia. Basi kwa hiyo siku nilorudi nimefika hapa Jumatano, Nikaanza kuogopa sasa. Kwanza wakaanza kusema Waziri Ummy alinitania kwenye page yangu. Aliniambia kwamba ukija lazima tukupige karantini. Nikampigia afu nikawapokei simu, kasema wana mpango kweli nini? Na ile shock nikawa mimi nahisi nilipata corona, nahisi.
Kulikuwa kuna rumor ulipata corona.
Sio hizi walizoandika ni takataka tu, lakini mimi nilihisi mwenyewe kwenye mwili wangu. Kwa sababu nilikuwa napata kihoma, mwili hauko sawa ile, na baadaye ikazidi kupata shock baada ya kuambiwa Salam naye amepata corona. Sasa na mtu ambaye nilikuwa naye karibu alafu apate corona, alafu nikampigia Diamond akaniambia na yeye yuko karantini, nikasema mtume mimi nimo.
Ndio wakati
Na nilipofika hapa siku ile nikawa na homa kali sana. Nikampigia kaka yangu Profesa Janabi, nikamwambia bana mimi wakati niko Qatar sasa Doha transit, akaniambia basi meza paracetamol. Kwa hiyo nikameza, na before kabla kulanda hapa 2 hours nikameza tena ili joto lishuke, na kweli nikakuta niko joto langu noma. Lakini nilipofika nyumbani nikajipiga karantini. Nikamwambia driver kapumzike, dada wa kazi, watoto wangu niliwapeleka kwa mama yangu. Kwa hiyo nikawa niko mwenyewe, nimekaa almost nimekaa mwezi mzima.
ndani.
Yaani sijatoka. Sijajifukiza. Of course mimi sio kwamba sijajifukiza kwamba siamini, siwezi kutayarisha hayo mambo sababu nakaa mwenyewe, yani nitapata wapi hayo majani?
Si unachemsha tu ni majani unaletewa, unachemsha tu kwenye sufuria.
She, nimekula ma junk food tu hii mwezi mzima, ndio maana umeona hata kitambi mimi sinaga na kitambi kama hiki. Yaani kwa hiyo mwezi mzima naagiza chakula wananiletea.
Alafu aje kama unakirudisha ndani vile hicho kitambi.
Wanaletea tu ama chakula cha kutoka KFC ama kingine chochote. Basi nimekaa mwezi mzima, nikitoka ni ile dharura yani sana. Kwa kifupi imeniathiri sana hata kwenye biashara zangu, kwenye shughuli zangu, lakini kubwa imeniathiri kama Mtanzania mwingine yeyote, kwa sababu nimeondokewa na watu ambao nawafahamu, nimesikia taarifa zao, lakini kusimama kwa ligi kumenifanya niwe mpole, niwe mnyonge.
Ndio.
Lakini in another way kila kitu kina faida yake. Mwezi huu nimesoma vitabu 4.
Kitu ambacho hujawahi kufanya.
Sijawahi, utasomaje vitabu kweli yani? Sasa unakaa tu cha kufanya, unasoma tu vitabu, na ni mwezi huu pengine labda ndio mwezi niliochati mara nyingi zaidi kuliko mwezi wowote. Yaani huwa mimi mvivu sana kujibu message za WhatsApp, sana kupita maelezo.
Mimi naweza kutestify hicho kitu kwa sababu kukupata kwenye simu.
Ukinitumia unaona ninavyokaa. Sasa lakini safari hii nimekuwa umeona ukituma haraka najibu kwa sababu nakuwa niko na simu muda mwingi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kusema kweli imetuathiri sana. Kikubwa ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tumpongeze sana rais wetu.
Yeah, kweli. Big up.
Guys, mimi nimeiona hiyo lockdown. Kwa mfano ya Holland ni hatari. Unajua lockdown wana duka fulani hivi pale Amsterdam. Ukishuka tu station pale ya reli, kuna duka, kuna mtaa, sio duka, mtaa unauza bange.
Bangi ya
Bange kabisa, bange wanaruhusu wao. Watu wakina Snoopy wanakuja pale, yani watu wengi kutoka States wanakuja. Na mimi nilikuwa na hamu ya kwenda kuona, sio kuvuta, sio. Ni mji ambao naupenda Holland. Sasa toka wameruhusu matumizi ya bange nilikuwa sijaenda Amsterdam.
Kwa hiyo ukaenda kujionea.
Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nifike hapo. Lakini nimekuta mtaa mzima hamna ile party, yani hamna, yani mji umepooza.
Bangi haziuziki au wananunua haraka haraka?
Hamna wavutaji, nani atanunua? Yani mji umepooza, maduka yamefungwa. Babangu mimi kama nilivyokuambieni amecheza Holland, kwa hiyo nikaenda mji unaitwa Almelo ambao ndo hasa alipokuwa akicheza. Kuna club inaitwa FC Heracles. Nilikuwa wamenipa ofa ya kuangalia mechi za timu yao na nini, zote zimekuwa, yani kila kitu kilibadilika, yani mji nimepanda mimi ndege, huwezi kuamini, kwenye ile nani ya business niko abiria mmoja, sijawahi kufanya hilo jambo toka nizaliwe. Hiyo kwangu ni kitu cha ajabu, sijawahi kutokea. Yani peke yangu abiria mmoja, can you imagine? Nimefika lounge ya Doha peke yangu nimekaa, yani lounge, mpaka baadaye sijui katoka Qatar Airways iliyotoka China ndo kidogo ikaleta abiria. Airport iko down, Waarabu nimekaa pale 7 hours, nimewaomba hoteli wakaambia hoteli zote zimefungwa. Sema ukweli, yani Rais amefanya jambo la maana sana. Angeruhusu lockdown Tanzania, yani na njaa tuliokuwa nayo Watanzania, unajua tuna njaa, tuna waya.
Kila mtu ya sana.
Kwa hiyo sijui ingekuwaje, lakini kuna kitu kimoja tu cha ajabu kinanishangaza. Tusichukulie kauli ya rais kwamba amedharau. Yaani baadhi ya watu labda hawamuelewi sijui rais. Kwa mfano mimi sioni logic ya kuruhusu mabaa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu au kiruhusu disco. Mimi msingi wangu ni mmoja tu. Sisi Watanzania kupitia rais wetu tulisema tumwachie Mungu na tumuombe Mungu.
Ndio.
Hivi mathalan corona ndio imeondoka kweli, wajibu wetu wa kwanza ni kufungulia mabao kwenda kumshukuru Mungu makanisani na misikitini.
Kanisa na msikitini.
Mimi nadhani tungefanya hiyo Jumapili ya watu kwenda kumshukuru Mungu kanisani, na kwa sababu itakuwa labda ni siku ya Idi, watu wakamshukuru sana Mungu misikitini. Yaani sioni logic ya kwamba eti sisi tulomtegemea Mungu siku ya kwamba corona ndio imeisha tupate kwa kufungua mabaa na maklabu. Nampenda sana rafiki yangu Makonda na anajua hili, lakini katika hili simpingi kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa, lakini mimi ningedhani angesimama mule mule katika Mungu, mule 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 mule, angekwenda mule mule katika Mungu kama alivyoanza, kwa sababu yeye ni muumini halisi wa Mungu, basi angemalizia na Mungu huyo huyo. Mabaa haya utafungua, Mungu atasema ala, kwa hiyo nyinyi ni mwapa nafuu, sasa mnafungulia mabaa, atatukomesha. Nieleweke maana siku hizi unaweza ukasema jambo ukatafsirika vingine kesho.
Jamani, hamtaki kumuuliza Haji, ameshaongea kuhusu mtoto. Inaonekana Haji sijui yuko single. Hebu jamani, Haji kwanza.
Nilioa lakini sasa hivi sina mke. Kama nilivyosema, sina mke kwa sababu sikuwa na furaha kwenye ndoa. Sikuwa na furaha kwenye ndoa. Ndoa ambayo ilikuwa haina raha yani. Yani unajua ile, lakini nilikuwa namwambia wakati ule mke wangu, yani nilikuwa na enjoy zaidi kukaa nje ya nyumba kuliko ndani ya nyumba. Ndani ya ndoa hii kuna mengi watu hawayajui, mengine watu hawasemi, wengine ndio majasiri labda wakishakuwa umeacha kama hivyo unasema. Majumbani watu wengi wanadhani commanding, kulalamika lalamika. Yaani mimi mke wangu ni yani makelele kila wakati kulalamika, yani kila wakati kama anaonewa.
Makelele kelele.
Yani nilikuwa naambia sina raha. Yani nikirudi nyumbani sina raha. Inabidi nikifika nyumbani nichezee simu tu au nishike kitabu nisome basi, au niangalie. Na maana nikiangalia TV zogo linaendelea. Kwa hiyo na ni kwa sababu inawezekana Mwenyezi Mungu anisamehe, labda alikuwa tayari na mpango yake, kwa sababu immediately baada ya kumwacha ameolewa. Kwa hiyo unajua unapiga hesabu 2 times 2 4, kama sio 6, kama sio 8.
Unapata 4. Kama sio 6.
Kifupi ni kwamba na nilipata taarifa ameolewa wakati nikiwa nje.
Je, lakini kuoa tena ipo katika mpango wako? Labda mimi ndo nachotaka kufahamu, au kuwa na girlfriend au mpenzi au kuwa na mke mwingine tena, je, ni kitu ambacho kipo katika mipango yako labda?
Kuoa kwa rika langu mimi lazima nitaoa, lakini nitachukua tahadhari sana. Nilichokigundua, mapenzi ya Kiafrika au ndoa nyingi za Kiafrika hazidumu kwa sababu ndani ya ndoa hatuna tena urafiki. Urafiki unakuwa pale
Napoanzana.
mnapoanzana nini, mkishakaa kwa muda miezi mitatu minne, urafiki unaanza kupungua. Mkishafika kwenye ndoa ndo kabisa mnaishi bila urafiki. Kwa hiyo mke nitakayemtafuta sasa hivi sio tu kwamba nimpende, lakini awe rafiki yangu.
Awe rafiki yako, yeah.
Lakini sifa kuu kuliko zozote zile, awe mrembo sana.
Woyo, jamani kina dada
Kwa hiyo
Haji we.
mmesikia?
kina dada, Haji yuko single na anatafuta mwanamke mrembo sana.
Hii mambo ya tabia tutakuja kusetiana ndani, kwa sababu ukianza kufikiria tabia
Mambo ni mengi.
Tabia inakuwa mnaweza mkazitengeneza.
kwanza mwanamke yote mrembo kumtengeneza tabia ni rahisi.
Hivyo.
Ndio principle ambayo mimi ninaiamini. Binadamu kumweka vile unavyotaka wewe ni wewe mwanamume tu. Ukiamua bwana tabia, Lakini kwanza awe mrembo, yani mrembo wa hadharani. Yani mtu akimuona, yes, unasema yule mwanamke.
Yaani ukimwangalia unaona ya.
Sifa ya kwanza. Achana mambo ya sifa za nyingine hizi za msingi, zile sifa mama, lakini sifa ya kwanza ya kibinadamu ni lazima awe mrembo. Sio mrembo tu, mrembo wa kutosha. Vinginevyo sitaoa.
Unaweza ukatupa mfano wewe mrembo gani unamuona mrembo? Yaani kwa labda wale watu ambao wanafahamika.
Wewe unanitafutia ugomvi eh?
Unaweza ukawataja hata wote, lakini yani mrembo awe kama fulani labda. Unajua? Yaani awe mzuri kama Mimi Mars. You know, awe mzuri, sijui umenielewa?
Kama wewe. Au kama Anita eti.
Kama Anita unamsikia Haji?
Mrembo tu, mrembo ibaki kwamba mrembo natafuta, yani na sitafuti.
Nimemsikia, nimepiga reaction hiyo, ataiona mwenyewe.
Kwani ujue ieleweke, sitafuti. Yani mwanamke atakuja mwenyewe tu. Yani ukimtafuta utaanza kuchukua kitu sicho.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo wala sina haraka, sisemi kwamba nitaoa mwaka huu au mwakani.
Ni kweli.
Nikimpata mwenye sifa ninazotaka mwenyewe nitamuoa. Of course nitaoa haraka kwa sababu bado nina watoto wengine wadogo ambao wanahitaji kupata angalau support ya kuambiwa kitu fulani na. Kwa hiyo yes.
Yeah. Lakini Haji, kwa umaarufu wako sasa hivi hauna hata mtu ambaye anakukeep busy au watu fulani wachache, wadada fulani wazuri wale unawataka wewe wanaokukeep busy?
Ah, hiyo si lazima Cynthia.
Hiyo ni lazima Haji atuambie, yani
Anaachaje kukosa jamani, bwana Haji eh?
Sijui kama naweza nikajibu hilo swali.
Na corona hii ameshakwambia sasa hivi ana muda na WhatsApp eh?
Corona jamani, hamruhusiwi kufanya chochote, inabidi muwe kuna distance.
Kwanza ndio hiyo la kwanza.
Corona. Haji amekwambia amekaa ndani mwezi mzima sasa.
Yani mwezi mzima na nimejilinda sana. Unajua mimi hata wageni siwataki nyumbani kwangu kwa sababu najua kama nimejilinda alafu namruhusu mgeni anaweza ndio akawa sababu ya kuniletea corona. Lakini kiufupi kwa hivi sasa siwezi kusema kwamba nina rafiki yule, huyu ndio rafiki yangu anayenikibize, yani moja kwa moja, hapana. Sina.
Una.
Na watu tu mnafanya for fun, mnaweza mkaenda club siku na hivi, lakini sio ile, sio serious bado.
Sio serious. Okay.
Yeah.
Na hapo hapo kabla tujaenda mbali Haji, kulikuwa kuna mimi I don't know kama ni wewe alikuwa, nishe kuona picha ukiwa mtupu kitandani. Yule alikuwa ni Haji Manara au walikutengeneza tengeneza? Maana watu wa mitandao jamani hawachelewi kuchukua kichwa wakaweka cha Haji pale. Sijui umenielewa? Kuna picha ili.
Kwanza mi bahati mbaya mi siwezi kuwa, yani siwezi kulala yani naked. Yani hiyo tu. Kwanza akili.
Okay, kwa hiyo pale walitengeneza yule mtu.
Sasa bahati nzuri those days bado nilikuwa na mke wangu.
Okay.
Ingeweza kuwa kwa aina ya mke wangu nilokuwa naye mimi, kama ingekuwa kweli nadhani siku ndio tulikuwa tunaachana.
Yeah.
Kwa hiyo mke wangu yeye tena ndio alikuwa wa kwanza kuona. Kama nilivyokuambia mimi sio mtu naingia sana kwenye mitandao.
Yeah.
Akaambia umeona walichokufanya watu? Nikamwambia kitu gani? Akanionyesha. Ushaelewa nilichokusudia?
Yeah, ndio.
Kwamba yeye ndo ananijua vizuri zaidi kuliko
Yeah, ni kweli, ni kweli, yeah. Kuliko mtu mwingine.
mtu mwingine. Unajua bahati mbaya wanapo edit huwa wanasahau kujua tuna alama gani za kudumu mwilini.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli jamani.
Wangekuwa wanatu edit alafu unajua mtu ukitaka kuedit huwa umemjua kweli.
Yeah. Mi waliniaminisha yule ni wewe, huwezi kuamini. Kwa muda fulani yani maana nikakuzoom sura, nikasema uso Haji huyu kakaangu Haji.
Yes, what? Sasa walinikosea, kuna dots mimi ambayo ninayo iko yani hapa kwenye
Sema usiseme basi watakutengeneza tena kakaangu, usiseme.
wataikosa dots ya aina gani? Kwa hiyo hiyo wangeipata ile kidogo. Alafu kingine mimi kifuani, yani hapa ndo walipokosea zaidi. Yani kifuani wamenikosea kabisa. Yani kifuani eneo la dot ya kwenye nani paja na hapo kwenye kifua walinikosea. Lakini sehemu nyingine walinipatia. Ila mimi nilifurahi kwa sababu waliniweka katika mazingira kuonyesha kwamba huyu mwanamume.
Yeah, kweli. Yeah, tuliona.
Unaelewa point yangu eh?
Tuliona. Okay, mi naweza naomba na mimi nikurudishe kidogo pale kwenye marriage. Una regret zozote kwenye marriage yako?
Of course kibinadamu.
Yeah.
Kama binadamu.
Okay. Well, somehow una feel kwamba kuna vitu unahisi kwamba marriage yako ilivyoisha wewe ni reason ya ndoa yako kuvunjika?
Somehow, lakini kwa hili
Moja.
hapana, nimeonewa. Bahati mbaya sana huwa sipendi kulizungumza. Familia ya mke wangu haikuwahi kuafikiana na mimi since day one.
Tukiwa katika ndoa kuna wakati ile kuzuga tu, lakini unajua moyoni hawako na matendo yao wanaoonyesha juu yangu. Huwezi kuamini siku ambayo tumeachana na mke wangu, dada yake wa kuzaliwa, yaani usijue unapigana simu, hey, kaja kumchukua na gari nyumbani kwangu, hata kuingia ndani au kuuliza what is happening. Unaelewa zile? Yaani hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kama mimi mpaka sasa hivi naamini kilipangwa, ni sinema iliandaliwa. Sababu mimi mpaka saa 6 usiku, saa 7 niko na mke wangu, tulikuwa somewhere, tumeondoka na gari mimi na yeye, na yeye akiwa driver, tumerudi saa 10. Yaani ile saa 10 tunarudi njiani, anaanzisha kesi ya miezi 7 au 8 nyuma. Unaelewa yani?
Okay, yeah.
Yaani ndio source ya ugomvi wenyewe. Yaani hamna ugomvi, mnatoka kuenjoy, alafu saa 10 usiku mtu anakuanzishia kesi ya miezi 6 nyuma. Alafu baada ya masaa mawili dada yake anakuja kumfuata, baada ya miezi 4 anaenda kuolewa katika nyumba ile ya dada yake, na aliyemuoa miezi 4, yani baada ya ile eda ya Kiislamu, na aliyemuoa ni rafiki wa mume wa yule dada yake.
Baada ya miezi miwili. Yeah.
Kwa hiyo unafanya 1 + 1 kipeuo cha 3, ni sinema kwa hiyo movie yake.
Movie la Kihindi.
Lakini wakati tulipoachana akaja Soudy Brown nyumbani kwangu, yani kana akakuonyesha mimi nimevunja ndoa, yani mimi alifanya interview kidogo, kusema kweli nilimpigia Sudi nikamwambia tutagombana sana. Yani nilipewa lawama nyingi kama mimi ndio nilosababisha na hivi, lakini watu hawakuunganisha zile dot. Baadaye mimi sasa kutokea jambo, dot zile watu wakaziunganisha. Umeelewa yani? Hatukuwa na ugomvi hata tone mimi na mke wangu. Na kwa hiyo saa 10 usiku ana drive gari yangu, yani njiani nakaribia hapo kukata kwa Nyerere, anaanzisha story wa miezi 6 nyuma. Yani anakutia hasira baada ya masaa mawili dada yake anakuja anamchukua na vitu vyote. Baada ya eda miezi 4 anaolewa na rafiki wa mume wa dada yake huyo huyo kwenye nyumba ya dada yake yule yule. Mimi sina akili na maana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hao walikuwa wanatafuta sababu, lakini na mimi nasema alhamdulillah. Kila jambo linapokuepuka basi kuna kheri inakuja mbele yake.
Mpaka sasa hivi hujaoa, kwa maana nyingine ulimpenda yule mke wako of course.
No, kwa sababu sijaoa, kwa sababu mimi sikuwa na, yani sikuwa na plan, sio?
Ukuwa na plans za yeah.
Yani sikuwa na plan. Sasa nitaoaje? Yani mimi siwezi kuoa kwa sababu yeye kaolewa. Yani sifanyi ujinga, yani tu nikurupuke nioe tu. Kwa sababu kama nikitaka kuoa, yani hata wake wanne kwa siku moja naweza kuoa wote.
Una uwezo wa kuoa. Yeah.
Lakini sidhani kama ndio njia sahihi.
Sio.
Mke ni lazima nitafute mke sahihi ambaye atakayenipa raha kwenye, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, sikuwa na raha katika ndoa kabisa. Nilikuwa naishi kwa sababu
Kama hivyo mtu anakuletea stories za miezi 6 iliyopita.
yani mama yangu ndiye alikuwa anafanya ndoa yetu ilindwe, sababu nilikuwa naogopa kumwacha mama yangu atakasirika, lakini nilikuwa sina raha kabisa. Yani sina raha ile, unajua ile sina raha, sina raha kabisa. Vitu kwa viishi, alafu naonekana kama vile mimi ndo nilikuwa na mnyanyasa, ilikuwa inanikera kusema kweli. Yani najitahidi kufanya kila kitu. Lakini baadaye nilipokuja kugundua kwamba kaolewa na alomuoa ndio wale wale katika marafiki, nikajua basi kumbe walikuwa shanda sinema zao wenyewe. Sinema za kibaniani zinaitwa, Amitabh Bachchan anapigwa bunduki hapa, alafu risasi inatokea hapa, alafu anapona.
Jamani Anita, mimi kama mimi nadhani tumuishi.
Nimesikitishwa, ndio maana nimekaa kimya, yani nimepigwa shock.
Ngoja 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 kabla hatuja yaani ni shock umepata
Nimepigwa shock, kifua kimenibana sasa.
Hatuendi kokote, tunatakiwa tumuombee hadi kaka yetu apate mwanamke mzuri na harusi yake twende.
kweli. Sio face.
Corona iko
Hatari.
Nimepigwa shock tu, kwa hiyo da, pole sana, lakini pole sana na nakutakia mimi binafsi nakutakia kila la heri.
imeisha kabisa. Tukale ubwabwa.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Na mimi pia.
Yeah, true, true.
Amen.
True.
Na mimi pia.
Kabisa, hata mimi pia.
Mi naomba nikurudishe, tutakuwa tukupeleka mbele na nyuma. Haji, Tanzania ya sasa hivi, nani ni favorite player wako kwenye soka? Na naomba inaweza asitoke Simba?
Naweza nisitoke.
No, nasema yani wewe mchezaji anaweza akatokea timu nyingine sio Simba. Mchezaji wako unayempenda Tanzania ambaye ndio yani unaomuona wewe ndo namba moja. Anaweza asitokee Simba au lazima atokee Simba?
My favorite player wangu kwanza lazima awe anatoka.
Nani? Sijamsikia.
Hatari.
Yaani kabla muda wote haujaisha, lakini mimi ningependa kufahamu tu Haji. Kuna ile swala wakati watu wameenda Kili Marathon, ukaonekana kwamba yani story nyingi zilipita mtandaoni kwamba uko kwenye boda boda
Anaweza kujibu kwanza swali moja baada ya lingine, Mazi.
Ngoja niliweke.
hivyo.
My favorite player wangu hivi sasa ni mchezaji anachezea Simba. Mimi kama kiongozi wa Simba nikimtaja inaweza ikaleta kitu fulani kwenye club.
Okay.
Lakini kuhusu swala lako la Kili Marathon, ujue mimi nazipenda drama.
Hapo nimekuelewa mpaka hapo uliposema.
Na zinakufuata.
Basi mpaka hapo nimekuelewa.
Yaani sipendi kuwa muongo muongo. Yaani mimi napenda drama. Tigo waliponiambia bana nataka uwe balozi wetu wa Kili Half Marathon, nikakubali, tukakubaliana. Lakini niliwaambia sharti moja. Kipindi hiki siko fit, siwezi kukimbia kilomita 21.
Ni kweli.
Yaani sifanyi mazoezi ya kuweza kumaliza kilomita 21. Itakuwa sema wewe hata ukikimbia hata kilomita 2 3, ili mradi wewe uonekana kama ambasada wetu.
Uonekana ulikuwepo. Yeah.
Nikasema kama hivyo sawa. Kwa hiyo ilifika ile siku kwanza nikapiga mkwara pale, ma push up nini nini, kamera zote zikawa kwangu, wakaona naenda kushinda.
Ulianza vizuri.
Aji jamani.
Bas nikamwambia sasa, kwanza nikamwambia nitayarisheni gari. Unajua plan ya kwanza ilikuwa gari ije kunichukua. Yaani baada kama kilomita 3-4 hivi.
Okay.
Sasa kwa sababu ya wakimbiaji na ile jinsi ilivyokuwa si rahisi gari tena ije.
Gari ipite katikati ya watu, yeah.
Na wakati huo nishakimbia, nishatembea kama kilomita 6 si 5, nimechoka. Na jana yake unajua ilikuwa weekend, na unaijua Moshi ilivyo.
Mambo ya kupate after party.
Kabla ile before marathon.
Before party, before marathon.
Shughuli ni zinakuwa nyingi.
Na kuwa shughuli za marathon.
Mi mwenyewe hiyo nilikuwepo hiyo.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa sijajiandaa, nikawa jamani nimeshachoka. Nikamwambia watu wa Tigo siwezi tena. Sasa hivi ndio time za drama. Wakasema sasa itakuwaje? Nikamwambia drama hii ina njia mbili. Itaitangaza sana Tigo Kili Marathon, lakini inaweza ikasababisha kuvunjika kwa kanuni. Sijajua kanuni, lakini mimi siwezi tena. Kwa hiyo basi nilikuwa na wasaidizi wangu wale niliosafiri nao, wakanitafutia bodaboda, ikaja nikapanda. Sasa nikawa naona watu wanapiga piga picha. Nikamwambia sasa subirini, pigeni wote. Kwa hiyo kila mtu akawa ametoa simu yake sana anipiga picha. Wakaona labda mimi ile kwangu ni aibu. Kwa hiyo nikakatiza mtaani huko. Ilipofika bado kilomita 3, nikaona sasa ndo sinema nyingine ngoja nitengeneze.
Ukaanza kukimbia.
Nikaanza kukimbia, uwanja mzima umesimama unanishangilia katika so shame. Yaani siku niliona aibu ni siku ile. Yaani unashangiliwa wakati umekuja boda boda, lakini watu hawajui walikopo pale. Nikaingia nikapewa medali yangu. Of course nimesikia sikia chama cha wanariadha nimesikia kimecomplain, kitaka medali nirudishe, nimwambie niko tayari, nadhani baada ya corona nitawapelekea. Lakini kulikuwa kama kajiushindani ka mabiashara, kwa sababu honestly Tigo ilipata mileage kubwa sana baada ya tukio lile kuliko labda hata main sponsor, kwa sababu ile ndio kitu kilicho trend zaidi.
Okay. Sasa tulikuona kwenye pikipiki ilikuwa sio mchezo.
Kwa hiyo sasa inawezekana labda haikuleta picha nzuri kibiashara. Kwanza naomba radhi wote ambao niliomba radhi kwenye page yangu, lakini naendelea kuomba radhi wote ambao kwa namna moja au nyingine waliathirika. Ila mwakani sitashiriki Tigo Kili Half Marathon, nitashiriki ile ya 42 kilometers.
Hapo sasa utaenda na nini?
Helicopter.
Utaenda na helicopter. Sawa. Okay, foundation yako. Kwa umaarufu uliokupo nao sasa hivi Haji, unawasaidia vipi watu wenye ni tusemeje, wenye albinism? Like kutokana na ukubwa wako wa brand yako na the way you are unafahamika sasa hivi Tanzania.
Yes, kwanza mimi siamini sana katika kusaidia kuisema kwenye public, lakini mmoja mmoja nimeweza kuwasaidia kwa wingi sana kusema kweli, mtu mmoja mmoja, albino mmoja mmoja, lakini sipendi katika jambo hili niliweke sana public, ila Hapa katikati ndo mambo yaliingiliana mengi sana. Mimi target ya foundation yangu sio kuwapa misaada moja kwa moja ya pesa na nini. Target yangu ni kutoa awareness kwa watu. Tuna shida, tunadhani kwamba maalbino wao wenyewe wakati mwingine wanakosa kujiamini, wanatakiwa wapewe hiyo confidence. Watanzania ambao wanawachukulia maalbino tofauti wanatakiwa wajue hawa ni watu, kwa sababu huwa nairudia mara kadhaa, labda iingie kwenye ubongo wa watu, yani tuonekane Watanzania tunafananaje. Mimi dadangu, Mungu amenijalia ninasafiri mara kwa mara na naizunguka si haba, alhamdulillah, dunia hii. Only country ambayo ukenda au ukiwepo mtu anaweza akakuona. Kwa mfano mimi leo niko kwenye gari yangu, nikishusha kioo bila sababu mtu anaweza kuita albino au zeruzeru. Ni Tanzania tu ipo hiyo, haipo nchi nyingine yote duniani. Yani mimi Kenya haipo, Uganda haipo, Dubai haipo, Egypt haipo, South Africa haipo, kokote haipo, London haiko, hata West Africa kule Usweken Burkina Faso nishaenda, hakuna, ila Tanzania tu. Na ni kwa sababu ya nini? Ushamba. 90% ya Watanzania ni washamba, hawataki kukubali ukweli, wenyewe wanajiona, kwa sababu huwezi wewe mtu bila sababu tu. Kwa hiyo mimi nataka nifanye kazi ya foundation ni kuacha kuelimisha, kwa sababu hiyo ni kitu cha kijinga sana.
Kuelimisha.
Yaani mtu bila sababu tu. Sababu mimi nasafiri kokote, sijawahi kuitwa kokote. Kokote sijawahi hata siku moja. Hata Kenya, usende mbali nchi nyingine Kenya, hakuna nchi inaoenda mara nyingi, mji inaoenda mara nyingi kama Nairobi. Siwezi kukaa mimi wiki mbili, wiki tatu, bata langu mimi Nairobi, sharp nimeingia Nairobi. Sijawahi natoka airport mpaka nafika hotelini. Kokote nikienda mtaani, nikienda kokote. Uganda nilikuwepo this December I was there. Sijawahi, na nimekaa pale weekend, timu ya taifa ilikuwa Challenge Cup. Nishakwenda Kongo. Kongo ndio nchi tunaona watu wao mabwege. Nimekwenda Kongo Kinshasa, hakuna jambo hilo. Achana nchi za Europe labda usema wamestaarabika Uarabuni. Sasa sijui tuna shida gani, sijui tumerogwa. Kuna mambo hapa hayaendi kwa sababu ya vitabia kama hivi ya watu wetu.
I think ndo kama unavyosema ni lack of maybe education, I don't know. Mi sijui kama niite ni ushamba au ni kutokuwa na elimu kidogo, kwamba kwa sababu albino ni nani? Albino ni mtu tu. Yaani ni mtu kama mimi, kama wewe, kama sioni tofauti ya ngozi ya mzungu au ngozi ya mimi mweusi au mtu light skin, yani uanze kumwambia oh we mweupe, cheupe au we cheusi. You know?
Alafu ngoja nikwambie sasa, ilingekuwa linafanyika kwa walemavu wote. Kwa mfano wakimkuta na kipofu au sorry, mtu asiona au kiziwi au mlemavu wa wewe kilema, lakini haki ya Mungu, yani mimi naweza nikapita hivi mahali mtu tu, kwa sababu sasa hivi labda ni maarufu sana, kwa hiyo nimekuwa mtu akiniona ajue ni Haji Manara, lakini hizo siku za nyuma nilikuwa napita tu mtu wewe zeru bila sababu yote.
Yeah. Au kilema. Manara. Yeah. Kwa hiyo hii ilikuwa wanaita kunyanyapaa.
Yani ilikuwa
Kwa hiyo umeipata sana hii Haji hata growing up, right?
yes sana sana, lakini ndio maana mimi nilikuwa, unajua mimi baba yangu tulikuwa tunagombana sana. Ugomvi wetu mimi na baba yangu, naambia wewe unanirudisha Tanzania.
Yeah.
Yaani nilikuwa mdogo, kwa nini mimi siishi huku nje? Sababu nilikuwa sipati haya vitu. Yaani nilikuwa sipati, nikija hapa ndo naweza nikatembea barabarani wewe zeru, tena mtoto mdogo unajua nilikuwa najisikia, lakini nje nilikuwa sipati.
Yeah, wanakuona. Yeah.
Sasa ilikuwa inanisumbua yeye kwa yeye, kwa sababu nilikuwa mtoto, siwezi kumwambia ile mzazi wangu, lakini hicho ndio kilichokuwa kinaniathiri.
Kwamba kwa nini sitaki kurudi Tanzania?
Kwa nini sitaki kusoma Tanzania? Kwa nini? Sasa nilikwenda kuna wakati kusoma Mbeya, nilipata tabu. Mungu wangu anajua, Mwenyezi Mungu, haki ya Mungu. Yaani nilikuwa napata tabu shule, nilikuwa ni eneo peke yake nilikuwa niko comfortable, nilikuwa shule. Outside, yani kwenye maeneo ya nje ya shule, mama yangu. Lakini Tanzania mimi nimeanza kufanya unyanyapaa, nasoma shule sekondari, nasoma timu ya shule, mwalimu wa shule ananikataa kuchaguliwa kwenye combine kwa sababu ni albino, huo mpira nyinyi nitajulia wapi? Wanafunzi wanajua mpe mechi acheze, akaona aibu yule mwalimu baada ya mpira. Nikasema siwezi kucheza timu akiwa mwalimu. Alikuwa afundisha nakumbuka Kilota sekondari. Nikamwambia siwezi kucheza huu kama kocha. Siwezi, nilikuwa mbishi. Kwa hiyo kuna shida ya watu wetu. Serikali inafanya juhudi lakini tunahitaji kitu kimoja. Juhudi kubwa ambayo mimi nataka taasisi yangu ijikite ni awareness ya kumjua Mungu.
Yeah.
Nilichogundua, sisi tunadanganyana na majina. Unaitwa Hawa, basi mtu yote ajue yule ni Muislamu. Unaitwa John, kila mtu anajua wewe ni Mkristo. Asilimia kubwa hasa maeneo ya mabara, nakusudia mikoani, jina sio dini. Yaani mtu anaitwa John, anaitwa Juma, kumbe hana dini. Anaitwa Rajabu, anaitwa Peter, kumbe sio Muislamu wala sio Mkristo. Mimi nadhani tunakosea tunaposema wenye dini Tanzania ni over 90%, sio kweli. Na watu ambao hawamuamini Mungu ndio wanaweza wakafanya vitendo viovyo, kumkata kichwa, kumkata mkono. Mtu mwenye imani ya Mungu, awe Mkristo awe Muislamu, hawezi kufanya vitendo hivyo, hawezi hata kidogo. Anayefanya vile ni mtu ambaye hana imani ya Mungu. Kwa hiyo wito mmoja ambao ningependa kuutoa ni kwa viongozi wa dini kupeleka dini kwenye maeneo hususan na vijijini. Utakwenda kwenye kijiji hamna msikiti, hamna kanisa. Kijiji kina watu labda 1000. Unategemea nini hapo? Hapo mtu anachinjwa mchana mchana tu. Hawana dini ya watu. Shekhe, kama umwamini Mungu unaweza kufanya kitendo cha ajabu sana. Wewe angalia watu, utasikia mtu kamkata mkewe mkono, kamkata, kamtoboa tumbo mmewe, kamkata koromero. Ukienda deep, yule mtu hana imani ya dini. Sio hasira tu, wengi wao wanavyokuwa. Kwa hiyo tuwaombe serikali, viombe taasisi za kidini ipeleke elimu ya dini, na mimi nitajikita zaidi kwenye eneo hilo, kwenye taasisi yangu.
Jamani, naomba tumpigie Haji makofi kwa kweli, maanake ameongea kitu ambacho like kime make sense sana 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 sana. Asante sana kwa Haji Manara kuwepo na sisi kwenye home edition ya The Trendy Show. Jina langu ni Mimi Mars.
Mimi hapa ni Anita Mwiru. Mpaka wiki ijayo, msisahau kuvaa barakoa zenu. Stay safe guys. Good night.